Mtu mwenye anakwambia sitaki, sitaki, hapana. Huyu ni mtu anastahili hata dowry usilipe mpaka a change. Boy child wamekuwa wakisuffer. Nilisema nitakuwa na wagonga reality. Hakuna mtu ashawahi jitokeza hivi ajue ama aongelelee wanaume zile mambo wanapitianga. Niko hapa, listen. Nimekaa kurealize wanaume huteseka na wananyamaza. Listen, relationship is for work ama marriage. Watu husema wanaume ndio wabaya. Mshawahi nyamaza hivi mufikirie tu wanaume wanapitianga mambo gani? Ha! Wanaume wamekapitia. Kuna utu tu mwanamke tunajifanyanga ni tuzuri kwa society. Deep down, kwa ground, vitu ni different. Utu tumutu tunatesanga mabwana. Ama mjawahi jua wanaume uteswa throughout kwa social media platform zote, unaonanga wanawake ndio wanajifanyanga victim. Eh, sijui mwanangu alinitesa. Mshawahi jua, mshawahi ona wanaume wangapi wakisema wameteswa na mabibi? Ni kumaanisha wanaume wote wanakuanga happy? Hey, hey. Ushawahi angalia kama mtu hivi unaona, haka kama mwanamke vyenye kana behave mbele za watu. Kama kako hapa mbele za watu hivi, ni kumaanisha kwa nyumba kana terrorize bwana. Wanaume wamekuwa wakisuffer na wananyamaza. Kuna tule tu mwanamke toxic. Kuna wale wanaume wana deserve wakuwe na bibi wa pili, na si ati na encourage immorality. Hii nayo ni reality. Mwanaume ako na miaka 30 ashapata depression. Hmm? Juu ya kuoa kama mtu toxic. Niliangalia hivi nikaona wanawake kamati ya roho chafu ni wengi, na kuna wale wanawake wana deserve co-wife. Niko na list. Wait. Nitawasomea yote. Boy child, usipate depression. Mwanamke wote anaweza kushautia mbele za watu. Huyu ni mwanamke unastahili umletee co-wife with immediate effect. Mwanamke hata ukiongea kitu yenye azani nayo ama asupport mbele za watu, hata kama ni family member ama watoto, anastahili kujifanya ameaccept, ndio usionekane umekaliwa chapati. Anastahili aseme yes, venye baba yenu amesema he is the last one. Lakini si kiherehere ya mwanamke yenye inaanza kukutusi mbele za watu ikikwambia wewe unanga akili. Hmm? Huyu ni mwanamke hata ukioa society inastahili iaccept. Anakutusi anje uonekane wewe ni fala. Listen, wanawake hata mkiwa empowered aje, mwanaume atabaki kuwa the head of the family. Wewe kama uelewani na zile vitu amesema mbele za watu, jifanye you are okay with it. Alafu mkiingia kwa room yenu mwambie, my dear, hapa nilikubali juu watoto walikuwa hapo ama family member yenu ilikuwa hapo. Ah ah. Vitu zingine ni worse. Boy child, sikiza ya pili. Mwanamke mwenye anaingia kwa kitanda na nguo zote, huyu sasa ni jambazi. Mwanamke ameolewa lakini anaingia ni kama soja. Hmm? Amevaa mpaka stocking, amevaa hood kama hii na socks. Yaani amejihami ni kama anaenda vita ama ni kama anaenda night shift ya usiku kwa kampuni Limuru. Huyu ni mwanamke hata ukileta co-wife familia yao nyamaze, usipewe depression before ugonge 50. Mwingine sikiza, mwanamke wote anakuanga amechoka kwa kitanda 24/7, ana mood. Huyu kama anataka hii marriage work, either akubali kuona gynecologist abustiwe, ama akae na wazazi, ama option nyingine aletewe co-wife. Hakunanga mambo ya kuunderstand mwanamke hayuko kwa mood. Hii nayo ni worse, wanaume wamekuwa wakisuffer. Hmm? Ati wangu jana hii mwezi yote alikuwa anaumwa na kichwa. Ah, he, he, uongo. Venye Mungu alicreate wanawake aliwa create wakiwa active. Kama mtu hayuko active in bed na hayuko ready kuona gynecologist, wacha akakae na wazazi ama aletewe co-wife. Usipewe depression. Kuna ingine, mtu after amepata mtoto anakwambia umngoje akuwe sawa after mwaka. Hey, hey, hey. Hii nayo sasa hii ni too much. Na msijifanye ati happeningi.
Kuna watu wakipata watoto wanaambia mabwana zao wangoje wamalize mwaka ndio warudie hiyo mambo mnajua ya watu wazima. Hii nayo ni uongo kabisa. Huyu ni mtu anadeserve mke mwenza. Usipewe depression. Tumerudia boy child. Wanaume unajua hawawezi sema vitu zingine, unastukia wanaume wamekuwa wamesuffer, wamesuffer. Unastukia mwanamke wakati amekasirika anakunyima rights zako. Ati mtu mumekosana, kakiingia kwa kitanda kamekach, hata kanaweka pillow. Ah, hiyo nayo ni z. Huyu hata unastahili una fake calls. Unajifanya ni kama una invite watu dowry ingine na si yake, ndio apate discipline. Ingine hii nayo sasa ni emergency. Mtu kama umemuoa anastahili akufurahishe in all means. Kuna wengine wanafanyanga, unaenda kukachumu hivi kanakwambia, ai hapana, hizo ni vitu za watu wa young. Watu wa young wa gani? Eh? Ati anakwambia hapana, hiyo nayo ni emergency. Huyo ana deserve co-wife na usipewe depression na mtu. Mwanaume anastahili kuenjoy. Eh? Hao ni watu wenye mtu mwenye anakwambia sitaki, sitaki. Hapana. Huyu ni mtu anastahili hata dowry usilipe mpaka a change. Boy child wamekuwa wakisuffer. Nilisema nitakuwa na wagonga reality. Hakuna mtu ashawahi jitokeza hivi ajue ama aongelelee wanaume zile mambo wanapitianga. Niko hapa, listen. Ukiona kabibi kako kanaenda ushago, kanamaliza one week, hapo kana deserve replacement. Huyo ni mtu anakubeba ufala. Mwanamke anaenda anamaliza one week kwa ushago na hakuna occasion inaweza fanya. Unajua kuna zile vitu understandable, but unasikia mtu excuse yenye anakwambia nimemiss mom na dad, nataka nikae kae. Hapo ni kama mtu hata unaweza stukia kako na two ex huko ushago kana kubeba ufala. Eh? Kama mtu si ati ameenda kitu important, ameenda tu ati amemiss wazazi na miaka yake. Mtu si teenager ana shida akikwambia nimemiss father naenda wiki 3. Ah ah, huyo anakubeba ufala. Huyo mthreaten, utamreplace. Kwa sababu nilikuja kurealize wanaume wengine wamekuwa victim. Mtu ameenda kwao amemaliza mwezi ati ni wewe unaangalia watoto. Hiyo ni kubebwa ufala, usikubali. Mtu mwenye anaenda ushago kwao anamaliza mwezi, huyu ni mtu amekukalia chapati. Wacha watu waache kushinda wakisema wanawake wamekuwa empowered. Hata kama mumekuwa empowered, mwanaume ni mwanaume, anastahili kuwa the head of the family. Ati mwingine ananiambia bibi yake ameenda ako 2 months. Ati sijui wako na ka project kagani 2 months, bwanako akiosha watoto akiwapeleka shule. Unataka mwanaume aonekane ako na umama akipeleka watoto shule? Eh? Hakuna understanding iko hapo. Huyo anakubeba ufala. Na sikwambia ati hauna maturity. Hakuna ati mtu ameenda kwao 2 months ni wewe unashughulika ukipikia watoto, anakubeba ufala, hiyo kataa. Ingine, kama wewe mwanaume ni wewe unalipa mfanyikazi wa nyumba, bibi yako anastahili afue nguo zako kama si yeye analipa maid. Hiyo nayo wachana na kamati ya roho chafu. Sisi ni Waafrika, hakuna vitu zitawahi change. Zingine hata mkijaribu kucopy wazungu. Unajua once you are paying your house help, it's like ni wewe unafanya hizo chores, eh? Lakini kama ni bwanako analipa maid, anafuliwa nguo na maid, hakuna kitu unafanya kama mwanamke. You have failed ikikama ni kwa marriage. Wachana na kamati ya roho chafu, fake motivational speaker, unastahili understand amechoka, si alipe msichana wa kazi afanye kazi. Eh? Vitu zingine nimekuja kurealize wanaume wana exaggerate, no? Kama mwanamke kenye kazi yote ni msichana anafanya na si kenyewe kanamlipa. Unajua kama ni yeye analipa msichana ni understandable. Eh, lakini kama ni wewe unalipa, it's like unalipia services zote. Eh, wachana na watu wenye wanakudanganya wasikie zile vitu wanakwambia, usisikize vitu za ufala kama hizo. Kuna hii kamati ingine inakwambianga, mimi nimelala, chakula iko kwa kitchen utajiserve. Huyu naye ni emergency. Huyu hata dowry usilipe, na wanaume muache kuforce issues. Kama mwanamke kenye ukisota hakawezi hata kusaidia. Niliona wengine ati basi watoto walale njaa hawezi toa zake na mbona amefutwa kazi. Huyu naye ni jambazi. Huyu ana deserve co-wife. Nilikuja kurealize wanawake wanapotezana sana. Ati bwana kama hana kitu, hiyo nyumba better walale njaa. Huyu ni mtu ana deserve co-wife.
Mwanamke mwenye hawezi kusupport ukiwa na shida, huyu anadeserve mwingine. Kwanza kuna hii kamati ya roho chafu, unastukia ikikwambia, "Usipelekee bibi wa pili dowry kama hujapelekea wa kwanza." My dear friend, kama bwanako anapewa support na side chick, unastukia wewe umekanyagia tu pesa twako, side chick ndiye analipia mpaka watoto wako shule. Hey, hey. Bwanako akipata pesa atakosa aje hata kupelekea huyu bibi wa pili dowry? Wachana na kamati ya roho chafu. Kama mwanamke hawezi kusupport, si wamekuwa empowered? Ukiwa na shida, umeoa mtu na hawezi kupea support, hii nayo wacheni kushinda mkiexaggerate. Hii ni emergency. Unastukia wanaume wamekuwa wakikapitia. Unasikia mtu akisema, "Sasa huyu anabishana na huyu side chick ndiye alinipea pesa nilipia watoto shule." Huyu ni mwanamke ana deserve hata usilipe kitu kwao. Na wanakuja wanajifanya victim. Unastukia bwanako alioa mtu na akapeleka dowry na wewe hujapelekewa kakitu. Kama side chick anampea support. Kuna wale wanawake hata hawawezi kusupport na idea ya business. Au nao wamekuwa dormant. Ushawahi kaa hivi, unasikia wanaume wakipiga story, unasikia mtu akisema, "Wangu ni kuitisha tu, afanyange kitu, nikimwekea biashara inaisha." Mwanamke mwenye umewekea biashara mara ya kwanza, mara ya pili akimaliza, biashara ikiisha, hehe, kamati ya roho chafu isikudanganya ati huyu upelekee dowry. Uongo. Kwani wewe ni jini ati unastahili kufanya kila kitu? Listen, wacheni hii mambo ya kuwa motivational speaker na wadanganya. Mwanamke unampelekea dowry, hauwezi kusaidia hata kitu. Na unasikia familia yao wakiseti mpaka limit ya zile vitu unastahili kutoa, na ni mwanamke mwenye kazi yake ni kukaa kwa nyumba, hakuna kazi anaweza kufanyia ama kitu. Unamwekea kazi ya kwanza, anamaliza. Vitu zingine wacheni kufinyilia wanaume. Listen, kuna wanawake wengine sana sasa, hawa ni emergency, wana deserve co-wife. Unastukia kama mtu kanakaa kwa nyumba, lakini conditions zenye kamekusetia, hey, mtu afanye kazi, maziwa anakwambia kama si ya Tetra Pak, hataki ya ESL. Unastukia mchele anakwambia Blue Label na afanye kazi. Hawa ni watu wanastahili replacement. Mtu anakusetia conditions na hakuna kitu anakusaidia nayo, kazi yake ni kukaa. Mtu mwenye anakwambia hata nguo nataka za Turkey, hata hawezi hata vaa nguo cheap cheap. Huyu ni mtu anakupea depression. Hebu saa zingine watu waangalie watu, muangalie wale watu wanapea watu depression. Tulisema saa hii ni kupigana reality. Kamtu kama kanakaa kwa nyumba, ile kitu na afford ndio kanastahili ku accept na ka appreciate. Kamtu unasikia kwanza, kuna ingine nilikuwa nimesahau. Unaona mwanamke yote anakaanga chini na watoto wa kudiscuss, huyo hata si bibi ya mtu, huyu ni jambazi. Mtu astahili kuambia watoto, unaambia watoto waje baba yao ni fala? Hey, you can imagine mtu akikaa chini hivi na watoto anaanza kuambia, "Hamjui baba yenu ni mjinga." Huyu ni jambazi, huyu ni mtu hata akupei respect. Kamati ya roho chafu itakwambia, bibi wa kwanza ndio kusema, nani alikudanganya? Hizo vitu zilipitwa na wakati. Ati unasikia, unajua bibi wa kwanza hatupangwi. Mtu anakaa terrorist ndio unashinda ukiambiwa ukae na yeye. Mtu mwenye anaita watoto wanakudiscuss, baba yenu ni mjinga, hata ananga idea. Huyu ni mtu ana deserve replacement. Mwanamke ni mwenye anaweza kusupport, akupea respect. Hata mtoto hawezi hata ongea kitu negative ya babake mamake akiwa anastahili anagonga mtoto. Ustahili kuongea kitu negative ya baba yenu. Huyu ndio mwanamke mwenye una deserve. Wachana na motivational speaker mwenye atakwambia understand. Wengine kwanza unasikia mtu akikwambia, uweze peleka dowry kama hujapelekea bibi wa kwanza. Wachana, hiyo ni ufala. Kama mtu akuvali unapeleka dowry ya nini? Mwanamke mwenye value. Wacheni niwaambie wanawake, unajua watu wanajifanya na watu wanadanganyana. Unasikia mtu akikwambia, wanaume ni wengi, wako wapi? Wako wapi? Ukifuata motivational speaker, huwezi jua kitu ni ya maana kama hujailose, hata kama ni 50 anatoa kwa hiyo nyumba. Ile siku atakosa kuleta hiyo 50, ndio utajua hiyo 50 ilikuwa inasaidia. Wachana na fake motivational speaker na kumotivate na akikwambia nje ni kuzuri. Wewe, hey, hey. Nilisema kwa channel yangu nitakuwa nawapiga reality. Wanaume wamekuwa wakisuffer. Wanawake tu wanajifanya victim. Wanaume wamekuwa wakisuffer na wananyamaza. Thank you very much guys for the support. Nilisema nitakuwa nawapiga reality yote.
Ili society inaogopa kusema kwa sababu wanaume wamekuwa wakisuffer, wananyamaza ndio wasijudgiwe. Hata marriage ya kwanza ikikosa kuwork, usipewe depression na mtu, ya pili inaweza kosa kuwork. Inaweza, si ati na encourage immorality. Kama mtu hayuko willing kuchange, wacha areplaciwe. Saa zingine hata ukipeleka, kuna watu hata unapeleka counseling na hawawezi change. Kama mtu ni kajambazi, ni kajambazi. Thank you very much, guys. Na lakini sijasema mtu atupe wake, muongeleshe ya change. Kama hayuko willing kuchange, replacement. Usipewe depression na mtu unaanza kukunywa dawa za pressure kama hujagonga hata 40. Thank you very much, guys. See you on my next video.